Uharibifu huu unayoiona inafanywa na watumishi wa serikali hasa ngazi za kata. Tumetembelea maeneo haya yote kama ofisi yangu ya chama kuona matukio yaliyofanywa na watumishi wetu wa serikali ambayo wao ndio wangepaswa kuisimamia utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Watumishi hawa ni wa kwanza wanakiongozwa na mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata. Eneo hapa tulipo sasa ni eneo ambayo tayari aliyefanya kazi uharibifu huu ni mtumishi wa serikali ambaye ni mtendaji wetu wa kata. Kwa maana hiyo, ofisi ya mkuu wa wilaya tumependa kutembelea maeneo haya ili tusungumze kwa kujua kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama sikivu ambayo wananchi wote wanapenda kutunza miti, mazingira tunayoyaona, lakini wanayoharibu sasa ni watumishi wetu wa serikali. Unaona mazingira tulionayo hapa, ulioona mkaa inachomwa, miti za asili zimeharibiwa, ambayo miti hizi sidhani kama itaota kwa muda ambayo ilishaoteshwa. Kuna miti zingine unaona imeota kabla hatujazaliwa hata sisi tumeikuta tu. Kwa hiyo nashauri serikali, kwa kuwa tuna imani na mkuu wetu wa wilaya, tuna imani naye, tumefanya naye kazi kubwa sana, ni mpenda watu, mpenda maendeleo. Jambo hili aliingilie na vyombo vyote vya serikali waje kuona uharibifu hii. Mto huu ina historia yake kipekee kama unavyoiona. Mto huu unatoka Ngorongoro unapita kwenda Basin kiwandani, na kuna wananchi wengine wanatumia maji haya kwa matumizi ya mifugo, kwa matumizi ya binadamu. Na mpaka sasa uharibifu uliofanyika na watumishi wa serikali, hasa mtendaji wa kata, sidhani kama kule chini maji itaenda. Ndio maana tumetembelea mpaka vyombo vya maji. Mto huu ni mto wenye baraka kweli. Ulikuwa unaanza kutiririka mwezi wa 10, 12 mpaka mwezi wa 6. Sasa hivi inatiririka mpaka mwezi wa Januari imekatika kwa sababu ya uharibifu kama huu. Kwa kuwa tuna imani na Chama cha Mapinduzi, hasa ngazi ya wilaya, jambo hili waje waishughulikie na waone kwa makini kabisa uharibifu unaofanywa na watumishi wetu wa serikali, ambaye shamba hili tulio sasa hapa ni wa mtendaji wa kata.
Nimekuja kushuhudia na kuona uharibifu mkubwa uliofanyika katika kijiji cha Engaruka Juu katika nyanda za malisho. Masehemu ambayo yameharibiwa ni sehemu za nyanda za malisho na hazijafanywa utekelezaji wowote kupitia vikao vya vijiji. Ni udalali tu wa watu fulani, yani naweza kusema udalali wa mwenyekiti wa kijiji baina na serikali ya kijiji na mtendaji wa kata. Maana maeneo tuliyopita unakuta sehemu shamba ni ya mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mtendaji mwenyekiti wa kijiji, ni sehemu zao, na hatujawahi kuhudhuria vikao ambayo imebainishwa kuwa ardhi hii inagaiwa watu au wananchi. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa mimi niko na mimi kipekee kwangu nasema kabisa hali hii ni uharibifu mbaya sana, ni mkubwa. Tunakosa hata sehemu za kulalamikia sisi kama wasimamizi wa nyanda za malisho, maana inapasa sisi kupeleka malalamiko kwenye ofisi ya kata. Sasa tutampelekea nani wakati ofisi ya kata ndiyo inakuwa inahujumu ardhi? Kwa hiyo ni ombi kufika kwenye ofisi za ODC za mkuu wa wilaya ili uweze kutusaidia kwa ajili ya hali hii ambayo sio nzuri kwa wananchi.
Patia kazi ni mtendaji wa kata, ule mweusi mwenye ndevu hivi ndiye amenipatia kazi, lakini juma ngapi ilikuwa
Mm. Mtendaji wa wapi? Ah. Eh.
Feli.
Mayana haka kajifeli
Ni kata gani? Kata Engaruka.
kata Engaruka,
Akakwambia?
akasema kwamba tuendelee hapo tufanye kazi, tukaendelea baadaye tukaja tukasimamishwa, yeye mwenyewe ndio amekuja kutusimamisha kwamba hii kazi hii shamba iko na mata iko na maneno, tukasimamisha.
Eh. Mm.
Ilikuwa siku ya Juma nani, Juma ile soko Engaruka hatujafanya kazi.
Alhamisi.
Alafu Ijumaa hatujafanya kazi.
Mm.
Ijumaa hatujafanya kazi ambayo ndio leo au leo Jumamosi.
Mm.
Jumamosi.
Jumamosi leo.
Jumamosi hatujafanya kazi. Hata kuna mawe nafikiri wakina Mgosi walianza kusukuma sukuma mawe
Mm.
kufungua shamba.
Mm.
Ni ya huyo mtendaji, ni ya mtendaji.
Mm. Ah.
Na unaona uharibifu uliofanyika, kukata miti mpaka ya miti ya miaka 200 iliyopita, na jinsi unavyoona ni kwamba anapanga mkaa Anapanga ya magogo. Nadhani lengo ni maana eneo hili ni la mawe, sio la kulima, lakini amepanga mkaa na serikali inakataza kitu kama hiyo, uharibifu wa namna hiyo wa misitu. Sasa serikali itegemee nini hapa? Kama mtendaji wa serikali ndiye anafanya kazi hii, na serikali inategemea nini kwenye utunzaji wa mazingira, uhamasishaji wa mazingira, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, agizo la rais wa nchi ya kupanda na kutunza mazingira, vyanzo vya maji? Ategemee nini kwa mtu kama huyu? Kwa mtendaji kama huyu ategemee nini? Uharibifu wa kila mtu, yani ni kwamba tutegemee tu kwamba baada ya hapa atafyeka hata milima yote, miti yote iliyoko maeneo haya. Kwa hiyo mimi naomba serikali, maana mimi naamini serikali ikipata habari hii watafanya hii kazi, watafuatilia.
Nikipuo apa nikipuo aipot kulo payiani, eeta ina palani apa naishooki iyiok, nikiponu aa tenelotu sinye ormtendaji, ore taa ina olong' ilo rorei le musho neponunui aimin aaduo. Atejo esipa tukul etaa enepuku akeyie ntokitin amaa taata tene kepuku ake neji ntokitin ng'ole ntai ekaibung'i atiakaki oshi kinken inkejek, enenya ntokitin ekipuo apuo ariku oltung'ani keji oshi iar sii enkulupuoni natii atua enkurma niken nkejek basi nikiponu aibung' iyie. Etatooshoki apa sirkol lainei tene mekure apa aata.
Mzee ameelezea kwamba hata sasa watoto hata au mifugo waikanyaga eneo hili mimi nakamatwa. Mifugo mpaka nimehamisha, sina tena mifugo, wadogo waliko hapa nakamatwa, na mpaka naambiwa watamleta bwana kilimo apimiwe eneo la asifike maeneo haya mashamba. Kwa hiyo hana amani tena kabisa.
Nikiman enewueji tilo ari nai oji, nikiman apa kira irmaasai mikiyiolo entoki nikiyiolo. Niteng'enikini iyiok aajoki amu ketii taa ilkerueti inasaki toi nkishu naleng', nikinyoruno amu atiakini etaa eturi enakop paa imaniki kuna olong'i peelotui enakop ometaa mekure eeta ewueji nejing'. Inyototo iyie ing'aru eng'eno ajo naa nanu pee enewueji pee mikintokini aponu agiroo.